Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapo utajipatia mambo mbalimbali. Pia utaendelea kujifunza vitu mbalimbali. Please, please usisahau kubonyeza alama neno subscribe. Basi wapendwa wangu, leo nimekuja na mada pambe, mada ambayo itakusaidia kujua tabia za mtu au tabia za watu wako wa karibu au tabia yako mwenyewe, kwa sababu naamini kila mtu amezaliwa na tarehe. Hakuna mtu aliyezaliwa bila siku. Kwa hiyo kila mtu ana tarehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo hapa leo nitaenda kuwafunza au kuwajulisha tabia ya mtu kulingana na tarehe yake aliyozaliwa. Basi tutaanza kwa tarehe ya kwanza, nikimaanisha tarehe 1. Kwa watu waliozaliwa tarehe 1, atakuwa ni mtu wa bahati sana na maisha yake yatakuwa marefu. Kwa hiyo waliozaliwa tarehe 1, asilimia kubwa sana wanakuwa ni watu wenye bahati na maisha yao yanakuwa ni marefu. Lakini aliyezaliwa tarehe 2 ana bahati ya kupata vitu anavyotaka kirahisi sana pasipo kuhangaika. Mtu aliyezaliwa tarehe 3 ni mtu mwenye bahati ya kupendwa na watu wenye uwezo. Basi yeye huyu wa tarehe 3 atapatana sana na watu wenye uwezo, hiyo itampelekea mambo yake kuenda kirahisi. Tarehe 4 ni mtu wa kuugua kila wakati. Basi watu waliozaliwa tarehe 4 wanakuwa ni wadhaifu. Mtu aliyezaliwa tarehe 5 ndoto zake huwa ni za kweli, lakini sio waaminifu. Asilimia kubwa waliozaliwa katika tarehe hii wanakuwa sio waaminifu. Mtu aliyezaliwa tarehe 6 wana maisha marefu na wenye kupenda furaha, hivyo hupenda kutunza furaha zao. Basi waliozaliwa tarehe 6 atakuwa anapenda sana kuwa na furaha. Kwa hiyo kama atagundua wewe unamsababisha asiwe na furaha, mara nyingi wanakuwa wanajitenga na hao watu au wanajitenga na hivyo vitu ambavyo vitawafanya wakose furaha. Aliyezaliwa tarehe 7 huko ya mara kwa mara, pia ni watu imara, haijalishi wanapitia nini. Aliyezaliwa tarehe 8 ni watu wenye bahati, hivyo husababisha wafanikiwe. Mtu aliyezaliwa tarehe 9, mafanikio na umri mrefu. Mafanikio yao yanakuwa ya haraka na wanaishi maisha marefu sana. Lakini mtu aliyezaliwa tarehe 10 pia wanakuwa na maisha marefu na watafanikiwa endapo watafanya biashara za kusafiri safiri. Kwa hiyo bahati ya watu wa tarehe 10 watafanikiwa endapo wakifanya biashara za kusafiri safiri, yani biashara za masafa. Mtu aliyezaliwa tarehe 11 huwa ni wacha Mungu sana. Pia vile vile mtu aliyezaliwa tarehe 12 wana misimamo ya ajabu, pia ni wadadisi sana katika mambo yao. Mtu aliyezaliwa tarehe 13 mara nyingi ndoto zao hutimia. Na pia vile vile watu waliozaliwa tarehe 14 ni watu wenye karama ya kusikilizwa. Basi akiwa na jambo lake sehemu yoyote au mambo yake yoyote anayoyafanya, basi anakuwa ni mtu wa kusikilizwa na kuaminika sana katika hiyo jamii. Mtu aliyezaliwa tarehe 15 huwa wanapata ajali mara kwa mara kulingana na ubishi na udadisi wa mambo yao. Mtu aliyezaliwa tarehe 16 wanakuwa na mikosi na wanapata changamoto kubwa sana. Lakini akiwa ni mtu wa dini na kufanya mambo ya makemezi, basi hiyo mikosi yao huwa inaondoka na kushindwa kuwafanya wafanikiwe sana. Watu waliozaliwa tarehe 17 ni wapole kupita kiasi. Watu waliozaliwa tarehe 18 huwa si waaminifu.
Watu waliozaliwa tarehe 19 huwa ni wadhaifu sana. Watu waliozaliwa tarehe 20 ni waongo, wachonganishi, hawawezi kutunza siri. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu waliozaliwa hii tarehe 20. Watu waliozaliwa tarehe 21 ni watu wenye uwezo wa kifedha na afya njema. Watu waliozaliwa tarehe 22 huwa na busara na utashi wa mambo. Watu waliozaliwa tarehe 23 wana hasira zinazopelekea usaliti. Kuepukana na hilo, wajitahidi sana kupunguza hasira, kuepuka kukosa vitu vya muhimu. Kwa hiyo watu waliozaliwa hii tarehe 23 inatakiwa kuepukana na hizo hasira, kwa sababu zinaweza kupelekea ukakosa vitu vya muhimu na kupoteza watu wa muhimu kulingana na hizo hasira zako. Watu waliozaliwa tarehe 24 huwa ni wakarimu, wasiopenda kuonewa. Kwa hiyo hivyo huwa pia hawaonei watu wengine na wanapenda haki sana. Mtu aliyezaliwa tarehe 25, watu wanaojitoa sana sadaka, hasa kutetea jambo litakalofanya wawapendao kunufaika. Kwa hiyo watu wa tarehe 25 mara nyingi sana wanajitoa sadaka kuwanufaisha wale watu wanaowapenda. Mtu aliyezaliwa tarehe 26, kupendwa sana na watu kunakompelekea afanikiwe sana. Mtu aliyezaliwa tarehe 27, nyota yake anapendwa sana na watu wa jinsia ya kike. Kwa hiyo hawe mwanaume awe mwanamke, basi marafiki zake watakuwa ni watu wa kike wa jinsia ya kike. Mtu aliyezaliwa tarehe 28 atapendwa sana na wazazi wake, watamtegemea kwa kiasi kikubwa sana, haijalishi atafanya kazi gani, ila atapambana kuisaidia familia yake. Mtu aliyezaliwa tarehe 29 ataishi katika maisha ya dhiki katika muda mfupi na atafaidika sana baada ya dhiki zake kuisha. Mpaka mtu aliyezaliwa tarehe mvumbuzi wa mambo kama sayansi, biashara na ufundi, pia itamsababisha apate mafanikio makubwa sana katika maisha yake. Vile vile mtu aliyezaliwa tarehe 31 ni mtu mwenye malengo na dhamira za mbali sana, hivyo hujikuta akipambana vikali kujitahidi kufanikisha malengo yake kwa wakati. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali. Pia nitakuletea vitu mbalimbali. Kumbuka tu kama ukisubscribe utakuwa umenisupport na utakuwa umenipa moyo wa kuendelea kukufundisha mambo mengine. Karibuni sana.